Ya kuleta maendeleo. Sera ya kuleta maendeleo, tuliwahi kuchimbiwa kisima cha matone leo miaka 25. Mpaka leo kile kisima kijapata kuendeshwa kwa kufuatana uendaji wa chama hawafuatilii miradi inayotokana na serikali yao. Sasa kwa mazingira hayo, kwa sababu tumejengewa soko sisi ikiwa wakaji wa Unyambwa, kilimo kama kilimo kinatakiwa kiendeshwe kisasa. Sasa kama ndio kinaendeshwa kwa ndoo, kweli ile soko litakuwa ni jengo tu. Sasa kwa mazingira hayo, mheshimiwa, hiyo kama kilimo kikifuatiliwa vizuri kinaleta ajira mpaka kwa mabinti wetu. Sasa mabinti wetu mpaka sasa hivi hawana ajira, wanakuwa wanaenda kukaa kwenye sehemu, wanakuwa wanajiuza wenyewe. Sasa kwa mazingira hayo, ndugu mheshimiwa, mimi nina ujasiri. Wakati wa Mkapa nilizungumzia habari za bajaji na pikipiki, ile ajira ya vijana ipatikane. Sasa kwa mazingira hayo, kama chama hawafuatilii, ile soko litakuwa halina kazi yoyote.
Hoja yako mzee ni nini kwenye soko?
Hoja yangu, kilimo kiwekwe kipaumbele, ndio uchumi wangu na wa kimataifa. Maana tukishauza mazao ndipo tutapata hela ya kuishi maisha bora.
Haya, sawa.
Asante ndugu mheshimiwa.
Hapa tumekubaliana soko linajengwa la bilioni 4. Linajengwa kwa ajili ya watu gani? Wakulima au wafugaji? Maana yake serikali imeshachukua hatua za kuwajengea wakulima wetu soko ili waweze kupata eneo la kisasa, na soko hilo litakuwa linakausha vitunguu, linauza vitunguu, magari mpaka kutoka nje ya nchi yatakuja kuchukua vitunguu wapi? Hapa. Thamani ya mazao itafanya nini? Itapanda. Lakini la pili, hamtatumia watu wa Singida peke yenu, mpaka mikoa jirani italeta vitunguu wapi? Hapa. Ndio maana linaitwa soko la kimataifa la vitunguu, sio soko la Singida. Kwa hiyo wakulima wamezingatiwa. Unaongelea uwezeshaji, serikali imechukua hatua kubwa katika uwezeshaji, na ndio maana serikali inatoa mbolea za ruzuku, inatoa mbegu za ruzuku. Kipindi cha miaka 3 iliyopita mbolea ilifika mpaka 150,000. Serikali ikatoa bilioni 150 kwa ajili ya kupunguza gharama ya nini? Ya mbolea kwa ajili ya wakulima wetu. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika, lakini maoni yako tunayapokea. Lakini lile la kina dada kujiuza, kaa na binti yako, mpe maadili, hawezi kufanya hivyo. Na mtoto yoyote mwenye adabu hawezi kufanya nini? Kufanya kujiuza. Binti yoyote mwenye maadili mema. Asante sana.
CCM oye! Mimi kwa jina naitwa Tabu Hamisi, nakaa Misake. Mimi kero yangu nanyanyasika na nyumba pale nyumbani kwangu, naambiwa barabara imepita pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo kesi hiyo nimeanza mwaka juzi mahakamani, mwaka jana nikaenda Dodoma makao makuu, wakaniambia nimeshachelewa. Kwa hiyo kesi imerudi tena. Wenye kunisumbua ni majirani zangu pale, wako nyuma yangu, mimi niko mbele. Naambiwa nipitishe barabara katika uwanja wangu. Jamani, kuna barabara za watu wawili.
Ni eneo gani mama?
Ni Unyanghaya.
Unyanghaya ni manispaa. Aya, mtu wa mipango miji yuko wapi? Mipango miji. Naomba umchukue huyu bibi umsikilize vizuri. Nenda kwa huyu kijana mama.
Niende naye na hivi.
Karibu baba. Kama unataka kuongea njoo mbele. Karibu.
Asante mheshimiwa.
Mimi Mzee Muhammad Ali Nguya. Ndugu mheshimiwa, mimi na kesi kwenye kijiji cha Kinyangiri. Kijiji Kinyangiri nilikuwa nina eneo langu lenye heka 300. Eneo hilo nilipewa na serikali ya vijiji, na walifika pale wakanipa hati ya kuishi pale. Sasa ikatokea watu tukaanza kushtakiana mpaka baraza la wilaya Kiomboi. Nikaenda nikapewa yangu niwekewe beacon tangu mwaka
Shida ni nini mzee? Niambie tu changamoto ni ipi?
changamoto mimi sijapewa haki yangu ya kuwekewa beacon mpaka sasa.
Ulishaenda ofisi ya ardhi?
Tulienda barazani, tulienda mahakamani. Mahakamani nikapewa kwenda kuwekewa beacon kwenye eneo langu.
Mahakamani ulishinda? Ulishinda mahakamani?
Yaani nilishinda
Ulishinda. Sawa. Sasa subiri, mtu wa ardhi
Mkalami.
njoo tubebe mwenzio. Kuna field ukikaa ni nzuri sana, mazoezi muda wote. Naomba huyu kijana akusikilize baba. Mchukua mic hiyo. Huyo akusikilize alafu tutapea. Naomba kila kero muirekodi.
Nina nyongeza nyingine ya mlima wa mawe pale.
Nyongeza. Ndio.
Sasa hayo mawe siku hizi yanalipuliwa na vilipuzi hivi vya kisasa. Watu wanachimba mawe karibu na vijiji, alafu wanalipua, vile mgurumo wake ni mbaya karibu na miji inatingishika. Huwa tunakosa amani. Mengine
Wanachimba kwa ajili ya kuuza.
hayakwili kwa uza.
Sasa afisa ardhi na hilo uliingize humo, hilo eneo linaruhusiwa, walipewa leseni watu kufanya huo uchimbaji au hakuna?
Hata kama umepewa chimba sehemu nyingine hapo mbali.
Hakuna shida, ndio maana nimekukabidhi mtaalamu.
Hilo likili.
Asante baba. Mpe mama mwenye mtoto karibu.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi na shida moja hivi, watoto wangu hawaendi, waliambiwa wasiende shule kwa ajili ya, mimi naitwa Mwanaidi Musa. Watoto wangu wawili wako darasa la 6 na la 3. Sasa ni mwaka jana hawakufanya mtihani, na watoto nikiwaambia waende shule wana usumbufu wa kwenda shule. Nikaja kuwapeleka shuleni, wakaambiwa sisi hatuwataki, hawajafanya mtihani. Na mimi nikaitwa huko shuleni, nikamwambia mwalimu, mimi hawa watoto nawaambia waende shuleni, hawataki kunisikiliza. Basi mwalimu akaniambia hawa watoto wahamishe shule. Nikamuuliza niwapeleke shule gani? Akaniambia wapeleke Unyankindi. Unyankindi nikaenda mwaka huu walipofungua shule, wakaniambia sisi hatuwapokei hawa watoto,
Sasa hivi wanasoma wasomi?
hawajaenda shule.
Hawajaenda shule. Na kwa nini hawakufanya mitihani?
Yaani watoto wenyewe tu ni wana utoro.
Wana utoro. Sio kwamba umewadekeza sana na walimu wakiwachapa mnaenda mmekasirika wazazi.
Nimewachapa na nimewapeleka dawati, wamechapwa.
Afisa elimu, afisa elimu, naomba uende kwa afisa elimu huyu hapa.
Alafu kingine mheshimiwa, mimi nina maisha magumu, nahitaji msaada wenu mheshimiwa,
Ndio. Msaada wa nini mama?
mniwezeshe kiuchumi mheshimiwa.
Unataka kufanya nini?
Nataka nifanye biashara ili kwa ajili ya kuwahudumu wale watoto, kuwahudumia katika mahitaji ya shule, ya kula, wanaumwa.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nauza uji na chai, mtaji ukawa umeisha, ndo nimewanunulia hivyo vifaa vya shule, basi mtaji ukakata.
Haya, nitakusikiliza mwishoni hapa. Twende tutatue hili la watoto kwanza. Afisa elimu, msikilize mama, Na hilo jambo lake mlishughulikie, na utanipa majibu mmeshughulikia vipi kabla sijatoka hapa. Naomba waanze kupewa wenye umri mkubwa. Kwa angalia umri wako. Sikiliza bwana. Una miaka mingapi? 40. Huyu bibi ana miaka mingapi? Tuliza mzuka basi. Karibu bibi.
Mimi naitwa Agnes January Temu, ni balozi shina namba 3 Utemini. Kero yangu mimi, kuna shule sekondari ya Utemini, kuna korongo ambalo wanafunzi wanashindwa kupita wakati wa masika kwenda shuleni. Nilikuwa naomba TARURA waweze kutusaidia kuziba ile barabara
TARURA karibu.
ili wanafunzi wawe rahisi, kwa sababu wakati wa mvua wanazunguka magereza mpaka VETA ndio wanatokea.
Sawa. TARURA yuko hapa.
Haya.
Unaifahamu hiyo TARURA? Mna mpango gani? Haya, nenda hapo kwa TARURA mama. Babu karibu.
Asante. Mimi jina langu ni Abdalla Ramadhani Jingi. Mimi kero yangu ninatokea kijiji cha Makoko B. Tulipokea mradi wa maji wa SUWASA 2009. Baada ya kupokea maji walipima eneo lote, lakini baadaye wakasema kwamba watachukua 4 kwa 6 mradi wa maji. Walipima walikuta watu 17, watu 236, tukaambiwa endeleeni kufanya kazi.
Ndio.
Kijiji cha Makoko B upande mashariki kulikuwa kuna chemchemi kubwa ambayo ilikuwa inalisha kata ya Makoko mpaka manispaa. Baada ya hapo tukakaa tukaendelea kulima, lakini ilipopita miaka 6 wakarudi tena kufanya uthamini mara ya pili. Kweli walifanya uthamini ule kwa nguvu, haukuwa na tija yoyote. Tukiwauliza wanaleta mambo mengine tofauti. Wanasema shida ni kwamba tumefukuzwa bila kuambiwa bei ya ardhi.
Shida ni nini? Shida ni nini hapa? Mmefukuzwaje?
Tuliambiwa kwamba watu 17, sisi tulipokea mradi wa maji 4 kwa 6. Kwa hiyo sasa sisi tunadai kwamba watu asilimia 236 walipokea hela kidogo, wakaambiwa watalipa zingine, lakini mpaka leo hii hakuna kitu kinachofanyika.
Aliyowaambia hilo ni nani?
Ni watu wa sasa.
SUWASA.
Yes.
Haya, mtu wa SUWASA yupo? Karibu. Hilo jambo linafahamika?
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, swala hilo linafahamika vizuri.
Likoje?
Eneo la Mwankoko kama alivyosema lilifanyiwa uthamini mara ya kwanza, wakalipa fidia, kukatokea kukafanyiwa tena uthamini wa mara ya pili, wale waliostahili wakalipwa fidia. Baadaye kumeendelea kuwa na malalamiko ambayo ufuatiliaji umefanyika wa mamlaka mbalimbali na kuthibitika kwamba malalamiko hayo hayana msingi. Sababu yenyewe kubwa ni kwamba mwaka 2019 Mheshimiwa marehemu Mzee Magufuli aliunda kamati ya mawaziri 8, nafikiri unakumbuka, wakazunguka nchi nzima kufuatilia migogoro ya ardhi, na swala la Mwankoko ni mojawapo ya swala lililoshughulikiwa na mawaziri wale chini ya wenyekiti wa Mzee Lukuvi, na waliandaa ripoti, wakawasiliana mpaka na ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, wakaacha ripoti, na swala lile lilipelekwa kwenye baraza la mawaziri likajadiliwa na lilifungwa.
Wananchi mliwapa taarifa?
Walipewa taarifa na mpaka waziri wa ardhi physically alikuja Mwankoko, na picha ninazo hapa ambazo Mheshimiwa Waziri alizungumza, ulifunga kabisa.
Sawa. Sasa kama liko hivyo, mwelimishe mzee akuelewe taratibu, ongea naye pembeni. Naomba bibi apewe maiki hapo.
Kwa jina naitwa Pili Hamisi Satu. Mimi katibu, nina kero, nina eneo langu. Kwanza nakaa Singida mjini, lakini kijiji cha Mangoa Juki, kata ya Mandewa. Eneo langu hilo mwaka 1991 alikuja mkandarasi, wakatumwa watu wa mkoani, na wakumbuka alikuwa Sumwa na Mzee Ntembo, ndio alikuwa wataalamu wa ardhi.
Wakanikuta na ilikuwa mwezi wa 3, wakanikuta na vunja mahindi. Wakaniuliza, mama, hili eneo ni la kwako? Nikwambia ndio. Kulikuwa kuna mtu anataka aweke vitu, anatengeneza barabara Singida Shelui. Nikwambia hiyo sio kazi yangu, maana nina mume wangu. Hilo swala siwezi nikaongea na nyinyi mpaka mzee wangu ajue. Waliondoka wakaenda ofisi ya chama, wakati huo ilikuwa chama kimoja, mwaka 91. Wakarudi tena wakanikuta, wakaniambia mama, tutaonana, tumeshamkuta katibu, kwa hiyo tutakuja kuongea. Haya, shida katibu, shida baada ya mkandarasi yule kuondoa kuweka vifaa, ilikuwa mkataba ulikuwa miaka 2.5.
Shida ni nini unadai mama? Story itakuwa ndefu sana. Ndio. Weka vifaa. Mlikubaliana.
Ndio, na tuliandikishana, lakini mkataba wangu mie ulivujiwa.
Sawa.
Lakini watu wa TANROADS walikuwa wapo, wa mkoani walikuwa wapo.
Shida ni nini mama?
Shida alipomaliza kazi eneo, watu wa serikali ya mkoa wakasema lile ni eneo lao, sio mali yangu tena. Na wakati kwenye mkataba ilikuwa akimaliza
Sawa, una samani kidogo. Una nyaraka za umiliki wa hilo eneo?
kwa sasa sina, maana 91 mpaka sasa hivi, ila nina udhibitisho wa kijiji changu ambaye wanatambua lile eneo ni mali yangu na familia yangu.
Haya, sawa. Mheshimiwa DC, naomba umchukue mama hapa. Umsikilize. Uliwahi kwenda kwa DC? Nenda kwa mkuu wa wilaya sasa.
Katibu nimeenda. Kwanza tu alipokuja katibu wa CCM taifa ambaye sasa hivi ni makamu wa rais, tulitoa malalamiko kero kama hivi leo, tukaenda tukaongea, baadaye tukaitwa na mkuu wa mkoa wetu huyu huyu mama, nikaambiwa na mkuu wa wilaya huyu huyu, andika barua leta ofisi yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Tulienda, sijui tume ilitumwa ni sijui wale watu walikuwa watu wengi walikuwa wapo, wakanihoji, nikajieleza.
Usipate shida bibi, wala usipate shida.
Baadaye wakaniambia mama, hilo linene, maana tulikuwa tunaitwa ukijieleza unaambiwa toka. Nilipoitwa mara ya pili, si walikuwa wapo wataalamu wa manispaa kina Kasambala, wakawaambia lile eneo ni la yule mama, sasa hatujui hapa kuna nini. Ndio wakaniambia mama,
Kasambala yupo hapa? Hayupo. Unalifahamu jambo hili? Haya, bibi.
mimi katibu nataka niseme hivi, maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ehe.
Huyu huyu mkuu wa wilaya, nilipofuatilia majibu yangu waliniambia nenda tutakupigia simu.
Ndio.
Hawakunipigia. Nilipoenda siku hiyo nikapewa barua inayonieleza niheshimu lile eneo serikali inavyohitaji.
Sawa, usipate shida, uwe na amani bibi.
Hakuna.
Sikiliza. Afisa ardhi, hilo eneo unalifahamu la bibi? Naam? Haulifahamu? Haya, wala usipate shida. Nisikilize. Mimi si mtoto wako. Unaniamini au huniamini? 100%. Naomba nikukabidhi wewe bwana, samani, njoo huku. Samani, nakuomba uje huku. Huyu sitaki kumtoa sasa hivi hapa kwa sababu najua kunawezekana kukawa na kero nyingine za nini? Za ardhi. Bwana ardhi, naomba kesho asubuhi, sawa, saa 2 utawasiliana na mimi na DC na huyu bibi. Nitakwenda mwenyewe kesho saa ngapi? Saa 2. Twende tukajifunze, sawa? Tujifunze ili tuone ukweli upo wapi. Kama ni haki yake atapewa nini? Haki yake. Na kama sio haki yake hatapewa hiyo ambayo sio nini? Haki yake. Kwa hiyo nimetenga muda saa 2, twende pale tukajifunze, na mimi nitakuwa na viongozi.
Sasa nilikuwa naomba nimalizie, maana nisibakishe kitu uje uniambie mbona pale hujasema.
Ndio.
Baada ya kupewa ile barua nilimwandikia Waziri Mkuu Majaliwa barua nisaidie. Kwa nini ile eneo langu naambiwa nisilichukue, ni eneo la serikali, na wakati viongozi pale kijiji ambaye tulikuwa tunampa ladha walikuwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ikaenda huko kama sikumbuki ni tarehe ngapi, wakati ndio wanapitisha Samia arudi Tena rais, mimi nilikuwa Dodoma, tukaambiwa, nilikuwa na mwenzangu, majibu yenu yamerudi, nendeni mkoani.
Ndio. Ndio.
Tukaja tarehe 2 ya mwezi wa pili, nakumbuka kama si wa pili ni hivyo, lakini tukaambiwa na mtu wa mama Sijala akasema barua yenu ni hii hapa, lakini wahusiki hawapo, mje tarehe 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaenda tena tukaambiwa leo hawapo, mje tarehe 6. Tukaenda, nikamchukua na yule katibu wakati tunampa ladwa.
Mike
Basi alikuja kijana mmoja anaitwa Ibengwe wa pale mkoani, ana hiyo hiyo barua yetu lakini imefungwa.
Wa wapi? Ndio.
Akaanza akatuanzia kitu upya nyuma kabisa, wakati tulikuwa tunahitaji majibu yetu aliyetoa waziri mkuu hawajanisomea mpaka leo.
Haya, wala usipate shida bibi.
Naomba iwe
Uwe na amani. Subiri, subiri. Subiri taratibu. Si umeleta kero. Ibengu anajulikana? Yuko wapi? Ndugu Ibengu. Na yeye awepo pia hiyo kesho asubuhi. Sawa? Ibengo kesho asubuhi tuwe naye. Kwa tutakuwa mimi, Mheshimiwa DC, Ardhi, bibi na Ibengu na mama yetu pale. Twende tukajifunze hilo jambo. Naomba umpe mama hapa karibu.
Asante mheshimiwa.
Una miaka mingapi mjomba? Hawa baba zako waoni kabisa.
CCM safi. Kwa jina anaitwa Elizabeth Muna.
Karibu.
Nimetokea kijiji cha Nduwira, kata ya Mtinko, tarafa ya Mtinko. Mimi ni katibu wa UWT wa tawi la Nduwira. Kero yangu ni kwamba mheshimiwa, sisi tulikuwa na kikundi cha wajasiriamali ambacho tulikuwa tunacheza hisa. Tulipocheza mwezi wa 7 tukapata wazo la kukopa hela benki Vision Fund, hiyo benki inaitwa hivi.
Shida ni nini mama? Twende kwenye shida tuokoe muda.
Shida ni kwamba walituambia tudabo mwezi wa 11 ili tupate pesa kwa haraka, ili tulimie, tupeleke watoto shule, tufanyie mambo yetu. Tumedabo mwezi wa 11 mpaka leo hatujapata pesa zetu, na tukimpigia
Hiyo ni taasisi binafsi ya mtu binafsi.
ndio tukimpigia yule mwezeshaji anampigia mwenyekiti wa kikundi, anasema siri imekuja, hizo hela ambazo ulikuwa hujazileta zimeshaonekana, zinapigiwa simu huku.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi hatuwapi pesa. Juzi wakaleta pesa usiku wagagawana. Sisi tulio dabu ambayo tulitegemea tupate pesa hatujapata mpaka leo. Mtatusaidiaje? Hatuna pesa za kupeleka watoto shule wala mahindi tumeuza kwa ajili ya kudabo, wakachukua hela wengine.
Sawa. Sawa. Mlitoa taarifa wapi?
Mimi nimemshirikisha diwani wangu leo.
Haya, OCD yupo hapa au mkuu wa kituo yoyote kama yupo? Naomba uende kwa OCD pale. Ili hilo jambo ni la utapeli, manake ni kesi ifunguliwe, vyombo vyetu vitawasaidia hapo. Karibu.
Idumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Fatuma Ramadhani, nafanya kazi stendi mpya Misuna pale. Mheshimiwa, tatizo letu sisi ni maji. Kuna kituo cha maji hiki cha kuweka kadi kimewekwa pale, lakini hakitoi maji. Yaani inafikia mpaka hatua sasa hivi tunanunua maji yanayochotwa ya maji ya machura, kama kipindi kile mvua inanyesha, maji yanaletwa kabisa, unampa mteja pale, maji yamekaa kama maziwa. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba tuangalie swala la maji kwa sababu sisi tunafanya biashara ya chakula.
Sawa. Sawa.
Pili,
Mtu wa RUWASA wewe unajiandaa huku, mtu wa RUWASA. Mtu wa RUWASA. SUWASA. Karibu. Ehe, la pili.
swala la pili ni kwamba tuko tunaomba na kule maeneo ya Mungu maji. Maji kule ni ya shida sana, pale karibu na chuo mabomba wanadai kwamba hawezi kusambaza mabomba, kiasi kwamba pale kutaka hata kufanya biashara yote unashindwa.
Kuna mama mmoja ndiye anayetuhudumia sisi maji ya mapunda. Unachota maji 10,000 asubuhi, jioni 10,000. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, shida ni maji.
Kwa shida ni maji, sio? Haya, mtu wa SUWASA karibu. Ndio, kuna lingine?
Na lingine mheshimiwa, nilikuwa naomba hivi. Mimi ni mama lishe, nafanya kazi stendi mpya. Pale kwa kweli magari hayapaki pale tukauze chakula, tunauzia tu watu wa vijijini. Ningeomba mheshimiwa tupate angalau magari hata mawili yanayotoka Arusha yapaki pale, angalau tuuze chakula chetu, kwa sababu sasa hivi tushakuwa wazee. Yaani ni kwamba hivi hata kama ukitaka labda kumhangaikia mtoto akifanya usafi, tatizo langu ni kwamba hivi,
Nimekuelewa mama, nimekuelewa. Sasa ngoja kwanza. Mnajua kuna mambo ya mipango miji. Mabasi hayawezi kusimama kila sehemu, lazima yasimame maeneo yaliyofanya nini? Yaliyopangwa. Yaani basi haliwezi kusimama sehemu kwa sababu kuna mamalishe anapika chakula, hapana. Hilo halitawezekana. Na mimi napenda kuwa mkweli ili nisitoe majibu ya uongo ambayo hayamsaidii mwananchi. Kwa hiyo hilo halitawezekana, lakini la maji, mtu wa SUWASA tusaidie majawabu hayo maeneo, kwa nini hayatoi maji?
na hii nyingine nilikuwa naomba kidogo la kuongeza, kwa sababu mimi ni mamalishe pale, na kama magari unavyojua yapaki pale, tunapata pesa kwa hali ya, yani ni shida sana.
Lingine tena, karibu. Ndio. Shida nini mama? Twende kwenye shida.
Tatizo la kuja kwamba hivi hata watoto wakienda kufanya usaili kule wanaambia nendeni mkasome vyuo. Sasa kama mimi nitampeleka mtoto shule sina hela, pale stendi ndio kama hivyo hatuuzi.
Sikiliza. Sikiliza mama. Yaani wewe unachotaka ni nini kwenye kuuza kwako?
Yaani tunataka kama angalau manispaa turuhusu labda tubadilishe hata kazi pale ya kufungua maduka au nini.
CCM oye. Kuna mambo ambayo hayawezekani, waambie watu ukweli, hayafanyi nini? Hayawezekani. Hilo jambo haliwezekani.
Sawa mheshimiwa.
Hilo la maji tunaweza tukajadili, lakini tafuta eneo zuri unaloona linafaa kwa biashara, nenda hapo, using'ang'anie eneo moja.
Naomba na la mwisho basi mheshimiwa. La mwisho mheshimiwa.
Wasikilize wenzio, mnasemaje? Mpo wengi. Haya, malizia, mimi nakupa umalizie.
La mwisho naomba hivi. Naomba kama watoto wetu watakuwa wanapata nafasi ya kwenda kufanya usaili, mama yetu hao wanawashika mkono, kwa sababu sisi wamama tupo na sisi hatuna uwezo.
Sawa, sasa nifafanue hapo jambo kidogo. Nchi hii ina watu wengi na serikali imejitahidi kujenga vyuo vingi na wasomi wapo wengi. Kwa hiyo ajira yoyote inapotangazwa haiangalii apewe nani, kila mmoja anaomba. Ukishaomba unaenda kwenye usaili, kule kwenye usaili ufanye vizuri, mwisho wa siku haki yako utaipata. Sawa jamani? Karibu mzee hapo. Naam. Ehe mama, tuendelee hapa. Umemwona huyu bibi aliyekaa hapa? Nisikilize bwana. Wewe una umri sawa na hao wazee. Nataka tuwatoe wazee, vijana tuna nguvu, tutaongea. Ni kukosa adabu.
CCM oye!
Sikiliza, nisikilize wewe bwana. Sikiliza.
Mimi
Samani mama kidogo. Naomba usikilize. Unasikia wewe bwana? Kama unaheshimu baba yako hata hawa utawaheshimu. Ujana ni kuwa na nidhamu na adabu kwa waliotuzidi. Bibi kama huyu ni mlemavu, hawezi kuongea, unasema wewe kijana. Mimi ndiye simama hapa mzee kwani? Tuwatoe wazee, ndio adabu na utaratibu. Baada ya hapo utapewa fursa, utafanya nini? Utatoa maoni. Bibi, naomba uendelee hapo.
CCM oye!
Karibu bibi.
Mimi kwa jina naitwa Fatina Juma na miaka 93. Nimezaliwa mwaka 34. Shida yangu mimi nakaa Majengo hapa. Niliachwa na mume wangu mwaka 76 mwezi wa 6 tarehe 16, alitangulia mbele ya haki, kaniachia watoto 14.
Watoto nikajitahidi kuwasomesha mpaka wakafanikiwa. Walivyoanza kazi, watoto walikufa wote, watoto 10, nikabaki na 4 ambaye wa nyuma. Mimi na nyumba yangu hapa Majengo Ukombozi. Sasa kuna vijana wamejitokeza, wananiambia wanataka wanitoe hapo. Mimi sio mwenyeji wa hapa, hawanitambui. Na mme wangu tangu kafariki aliniacha kwenye hiyo hiyo nyumba, na nyumba nilijenga na mme wangu mwaka 68. Nyumba ingine nimejenga Mughanga mwaka 60. Sasa je, naambiwa mimi nitoke hapo, hawanitambui, sijui mimi sina kazi, sifanyi kazi yoyote, mimi ni kukaa tu. Sasa umri huu mpaka sasa goti langu hili limevimba, siwezi kufanya kazi yoyote. Alafu sasa hivi wanataka kunitoa kwa nguvu, kama sitoki waniporomoshe ile nyumba, waniangushie yote, alafu na mimi waniteke. Ushauri wangu
Wanaosema hivyo ni watoto wako au ni watu baki
ni watoto wa jirani.
wa jirani? Kata gani hiyo mama?
Na
Ni kata gani?
ni hapa Majengo Ukombozi.
Majengo. Sawa, Mheshimiwa DC yuko hapa. Kesi ya mama umeisikia? Ndio. Naomba sasa kama mlivyofanya huko, bibi asaidiwe. Na hao vijana wanaoleta vurugu, sheria zipo, mwachukulie hatua. Umri wa miaka 93 unasema anakaa ndani, ulitaka afanye nini? Na kumekuwa na kasumba moja ambayo sio nzuri. Wengi hawapendi kujishughulisha, wanatamani wazazi hata wafe leo ili warithi mali. Tabia mbaya kabisa. Mheshimiwa DC, msimamie bibi huyu, haki yake ipatikane. Naomba mchukue taratibu, nenda naye pale, na kabla nam
Wanataka wanitoe kiselensa ili asante, asante.
hawawezi bibi. Kuwa na amani, kuwa na amani. CCM oye! Naomba umpe mzee hapa,
Amin.
mpe babu hapa, na mkalishe hapo kwenye kiti, kama anaweza kukaa kae hapo. Karibu bebe, karibu.
Wakubwa zangu, salamu alaikum.
Lakini jambo jingine, samani kidogo, samani babu. Bibi amesema goti limevimba, mtu wa afya amefika? Naomba pia aangaliwe, sawa? Kama anaweza kutibiwa atibiwe pia. Karibu babu.
Mimi bwana, nyeni kiuno changu kimevunjika nyonga zote.
Unahitaji msaada gani babu?
Mimi nahitaji msaada bwana wa nani, wa hela ya kwenda kulimia bwana, maana siwezi kulima, siwezi kutembea, natembea bila magongo, yani sisogei hata kidogo.
Hospitali ulishaenda babu? Umetibiwa?
Nimetibiwa nyonga zote, nishafungwa pyupyu mnaitaga.
Kwa hiyo sasa hivi umepona?
Na nimepona, natembea yani kwa haya mafimbo.
Sawa.
Kusogea hivi wa mguu siwezi.
Unahitaji nini kwa hiyo babu?
Nahitaji msaada yoyote mnipe bwana wa kwenda kulimia bwana.
Unataka kulima kiasi gani?
Kiasi changu heka 2 tu.
Shingapi eka mbili kulima babu?
Heka zangu huwaga natumiaga shilingi 50,000.
Eka zote mbili. Haya basi mimi nitakupa 200,000 sasa hivi ili uende ukalime ununue na mbegu, sawa?
Asante, Mungu ajalie bwana. Haya kabisa bwana, nashukuru mheshimiwa bwana.
Haya, na nyonga tunaiombea ipone ili uendelee kufanya kazi.
Asante Na nitakimbia la kwenda kukimbia.
Haya babu, Mungu akubariki sana. Umemwona huyu babu ana magongo, wewe una miguu yote. Punguza mzuka kidogo. Alafu ngoja nikwambie, usijifanye umechanganyikiwa, si tumevurugwa. Kuwa na subira. Usilete ujuaji na kutafuta sifa hapa, utadhalilika. Kuwa na subira. Nimeona huyu babu anavyotembea. Ukija hapa unataka kuchanganyikiwa, utachanganywa. Hapa sio pa kutafuta sifa hapa. Hapa tumekuja kufanya kazi serious ya kusikiliza wananchi wenye matatizo. Kwa hiyo usilete mazoea kwenye kazi hapa. Umenielewa vizuri? Ndo nimekueleza hilo. Kwa ukitaka kulisikia ufanye nini? Ulisikie. Lazima tuheshimu wazee kwanza, wengine watafuata. Naomba tumsikilize mama hapo. Wana Singida oye! Au tunakosea jamani? Wangapi wanasema tuko sawa, tumalizane na hawa wazazi wetu? Punga mkono juu. Tuendelee hapo mama.
Asante. CCM oye! Mimi kwa jina naitwa Tatu Hassan Tando kutoka Mtipa Nyunju.
Samani tatu. Sasa niombe wataalam, naomba mje na viti mkae hapa mnisaidie kusikiliza watu kadhaa hapa ili mambo yaende haraka haraka. Naomba wote wataalam tujipange hapa. Mwenye kero ya ardhi, mtu wa ardhi atakuwepo, wa afya, wa nini, ili mwisho wa siku na mimi niweze kuwapa ujumbe wa chama hapa na mambo mengine. Tuendelee tatu.
Ndio. Mimi hapa nina unyanyaso. Niseme nimenyanyasika.
Haya, naomba nimkabidhi babu pesa yake hii hapa. Babu, chukua pesa hii. Na huyu babu ana ndugu hapa? Yupo ndugu yake yoyote hapa? Upo wewe? Aya, nenda naye, si unajua? Tatu, endelea.
Nanyanyasika ndani ya miaka mingi. Mume wangu amefariki mwaka 2009.
Ndio.
Lakini niliachiwa watoto wadogo nikapambana.
Twende kwenye shida tatu. Shida ni nini?
Baba mkwe na mashemeji wanataka kuninyang'anya mashamba yangu.
Ndio.
Walinishtaki mahakama ya ardhi na nyumba.
Ndio.
Walipewa haki yao, walisema wamepewa haki. Kwa sababu wenyewe walisema wataongea
Mahakamani alishinda nani? Wewe, wao?
wao.
Wao ndo walishinda.
Ndio.
Ikawaje?
Kwa sababu hapo mimi niliona hapo pesa imetembea. Kwa sababu hata shemeji yangu alisema wewe uko chini hauna kitu chochote. Basi
Mme wako na wewe mlinunua mashamba au mlipewa na baba mkwe?
tulipewa na baba, mengine tumenunua.
Wameyachukua yote
Hawajachukua yote, wamechukua kiasi, ila wanataka kuninyang'anya na mengine.
ambao mlinunua wewe na mme wako.
Hayo hayo pamoja ya kuyanunua pamoja,
Subiri kwanza, twende taratibu.
ndio.
Mashamba ulionunua na mume wako umechukuliwa au hujachukuliwa?
Yale hayajachukuliwa, ndio.
Hayajachukuliwa. Yaliyochukuliwa ni ya baba mkwe ambao alimpa kijana wake na wewe.
Ndio.
Ehe, unaidai nini hapo?
Nahitaji kwa sababu hawa watoto nitawapeleka wapi? Na nikienda kwenye viongozi wa kijiji na mtaa, mtaa aliniambia mimi nimechukua uongozi, utaniona mimi ni nani?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ndio.
Mahakama ilivyoamua, wewe ulishindwa kwenye yale mashamba mengine tofauti na haya mengine.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mwanasheria wa halmashauri yupo? Mlimsikiliza Alhamis? Ndio. Mmeshawaita. Mlienda mmeitwa, sio?
Tunaelekea
Basi hilo limeisha. Watasikiliza na mwanasheria yupo, atachukua hatua vizuri tu, sawa?
sawa.
Au huna imani?
Nina imani ila sawa.
Utatendewa haki. Sawa.
Sawa.
Mheshimiwa DC, kila mtu wetu namba yake tuipate. Ili timu yetu itafuatilia utekelezaji wa yale tuliyoagiza hapa. Mama tatu, usiende kwa spidi, rudi hapa kwanza. Karibu.
Nashukuru sana tena sana. Ili swala naliuliza kwa mara ya pili. Niliwahi kuliuliza pale wanaita Bombadia kwa Mheshimiwa Songoro. Lakini mheshimiwa, swala hili lina ugumu gani serikalini? Mbona litekelezeke? Hospitali zetu za serikali mateso matupu.
Kuna nini? Umeteswa kitu gani mzee wangu?
Sasa mateso yanayokuja na hivi mumeleta sijui mnaita nini mitandao, unamwambia daktari mimi naumwa, yeye anakataa na ananipangusa tu, anakuambia tulia kwanza.
Hivi wanafanya kazi yao binafsi au ya serikali?
Nimepokea baba. Kuna lingine?
La pili, kwa nini wewe serikali huna dawa?
Ndio.
Huyu mlala hoi mwenzangu ana dawa, anazipata.
Hospitali gani ulienda ina dawa mzee?
Mimi nimekwenda hospitali za hapa mkoani kuanzia kule tunakoliwa 15,000 dirishani.
Dawa gani ulikuwa unahitaji?
Sijui wanaita nini mandewa.
Ulikuwa unahitaji dawa gani ukaambiwa hakuna?
Mimi nimepeleka mgonjwa mbaba mkwe, niliambiwa toa 15,000 ili aingie akaandikiwe dawa, lakini Mungu sio Asumani, kijana mmoja akaniambia, kiongozi wangu wa mtaa sitaki uadhirike, alinitolea. Mimi ni balozi na ni mjumbe wa jumuiya ya wazazi, linaniuma
Dawa gani uliambiwa hakuna?
yani kila dawa na
Haya. DMO yuko wapi? Ehe, dawa zipo au hakuna? Chukua maiki pale.
Dawa zipo mheshimiwa.
Zipo. Sasa naomba niseme jambo moja wananchi. Inawezekana watu mmeenda hospitali zamani kidogo. Aje mmoja hapa aliyesema hapana. Karibu. Karibu mmoja mkweli tu awe na ushahidi na mkweli, hospitali fulani niliambiwa hakuna dawa. Mwite dada huyo, wewe njoo ulisema hapana. Wewe tuambie dawa gani, hospitali gani ili sisi tufuatilie. Ehe, karibu.
Asante. Mimi nilienda Sokoine kwa mara ya mwisho, nilienda mwezi wa 12.
Ndio. Ndio.
Niliambiwa hamna dawa hata moja, nilipewa paracetamol tu, zingine nilienda kununua na karatasi.
Ulikuwa unaumwa nini? Alikuwa anaumwa nini?
Mtoto alikuwa anaumwa homa.
Alikuwa anahitaji dawa gani? Kaambiwa hakuna.
Kuna dawa nimeandikiwa, ilikuwa dawa ya kikohozi na dawa ya malaria. Nilipewa paracetamol tu.
Sawa.
Huduma ni mbovu hospitali zetu za serikali.
Zipoje mbovu? Yaani fafanua, zipo vipi?
Unafika pale mapokezi, nesi anakuangalia, baadaye anakuja kuambia dada, una shida gani? Na anaona una mtoto anaumwa au umempeleka anaumwa.
Kuweza kuwasaidia watu ambao wanaumwa. Kuna muda unaweza ukamsema nesi kwamba hafai, ni mbaya, lakini moyoni mwako unajua humtendei nini? Haki. La pili, swala la dawa, dawa zipo. Na mimi nilipofika nimefanya ukaguzi wa hospitali. Na hapa nimewaambia nimeenda Manyoni, nimeenda hapo wapi tulipoenda mchana. Panaitwaje hapo? Ilongelo, na nimekuja hapa mjini. Na upatikanaji wa dawa ni 98%. Dawa zipo. Sasa kuna kasumba moja. Mara chini inapaswa pia atibiwe bure, na haya ni maelekezo nimeyatoa nikiwa Itigi. Baada ya mwananchi kulalamika, alitozwa 18,000 ili apate kadi ya kliniki, mama mjamzito. Na tulimwita DMO akakiri huyu aliyefanya hivyo amekosea, na tukachukua hatua pale pale. Na nikaelekeza yule mama arejeshewe 18,000 yake. Sasa ninachotaka kusema, maboresho kwenye sekta ya afya yamefanyika mengi sana. Mapungufu yanawezekana yapo na yatakuwepo, lakini sio kwa kiwango hicho. Miaka miwili, mitatu, mitano, 10 iliyopita huduma za afya zimeboreka sana tofauti na miaka hii iliyopita. Na nyie wote hapa ni mashahidi. Leo Singida mna ICU ziko 4. Mna vifaa tiba. Wazazi kina mama mnaenda kujifungua na watoto hawapotezi maisha leo, tofauti na zamani. Kwa hiyo yapo ya kibinadamu, na hili ni mwagize mganga mkuu wa wilaya, manunguniko yale madogo yamalizwe, lakini upatikanaji wa dawa hospitali zipo. Umwa sasa hivi nenda pale utapewa na dawa. Kwa hilo nilipenda niliweke Vizuri balozi. La pili na la mwisho katika ufafanuzi.
Sasa ni hivi, mheshimiwa, mimi ninafurahi sana umeliongea, nimelipata kichwani.
Ndio. Ndio balozi.
Mimi hata darasa la kwanza sikwenda, lakini nina akili hata mtu hata kisomo kisuguu kigunji. Hawa watu unaongea kuwaridhisha hawa wananchi wanaendelea kutunyanyasa. Hebu weka amri kali pale.
Ndio maana hapa nimemwagiza mganga mkuu wa wilaya kwamba aende kuwasimamia watu wake, na nyinyi wananchi mkienda hospitali zimebandikwa namba pale, si ndio? Toeni taarifa, nimekuja hapa sijasikilizwa. Balozi wetu wa chama, naamini hilo limeeleweka vizuri. Karibu.
Asante kwa kunikaribisha Mheshimiwa Mwenezi. Mimi kwa jina naitwa Matayo Nkipandu, mtaa wa Gihade, tawi la Gihade, kata Unyamikombe. Nasema swali langu linasema hivi: mwezi wa sita mwaka 2025 Mheshimiwa Rais Samia alitangaza kwamba wakuu wa mashina wapate usafiri wa basikeli. Tarehe hiyo zilipokuja basikeli kwenye kata yangu, mimi nilikuwa kwenye kifo kule aliyooa mtoto wangu, mkwe wake alikufa. Sasa siku hiyo ikanikuta niko kwenye kifo. Sasa baada ya kurudi nikaja nikauliza, nikaambiwa basikeli zimekuja zimepungua. Kwa hiyo mwezi wa 8 utakuja, itakuja. Nikasubiri huo mwezi wa 8 kwa uvumilivu.
Ndio.
Hakuna. Kila nikiuliza naambiwa itakuja tu.
Haya, usipate shida. Na umelileta sehemu sahihi kwa mwenezi. Sawa?
Kupenda kuvuruga wakati wa kampeni, sikupenda
Ndio. Wala usipate shida.
kama hiyo,
Hilo ni jambo letu sisi.
kupenda chama tangia nimeanza.
Sikiliza basi. Unasikia mzee balozi? Sikiliza mzee wangu. Hilo ni jambo letu sisi, na hiyo ninakuahidi utaipata. Sawa, kabla sijaondoka hapa utakuwa umeshapata. Kuna lingine tofauti na hilo? Ni hilo tu. Katibu wa chama yuko wapi? Katibu wa chama wa hapa, msikilize mwananchi wako hapa. Pale wamekaa wataalamu. Naomba tusikilizane, muda unakimbia. Kiongozi ni mtu wa nini? Kaa tu. Naam. TARURA, wenye kero za barabara wamuone yule pale. Anayefuata hapo elimu sekondari, masuala ya elimu naomba twende pale. Anayefuata pale ardhi, ardhi twende pale. Hapo elimu sekondari mkuu, ardhi, afya, afya pale. Hapo elimu ya msingi mpo wengi. Hapo mkuu maji pale. Haya, sasa naomba wananchi tusikilizane. Baadhi wengine naomba twende pale. Sikiliza, unajua saa 12 inabidi tuwe tumefunga. Sasa ninapoambia mwende pale, watachukua taarifa, watatupa na namba mtaacha, tutafuatilia. Sijui kama tumeelewana vizuri. Tumeelewa vizuri. Kuna mtu alikuwa anaongea tembo, nani? Mali asili. Nisikia mtu anasema mali asili. Haya, sasa hapa tutasikiliza watu hawa wangapi? Watatu. Wengine naomba twende wapi? Pale. Twende hapo mzee, sema. Karibu. Upo na huyu. Haya, huyu ndo wa kwanza sasa.
Kwa jina ninajulikana kama Sakilu wa Unyama. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Twende kwenye hoja mzee, muda umeisha. Ndio.
Kuna mradi wa umwagiliaji wa kata ya Unyambwa ambaye serikali ilitoa pesa. Mradi ulitengenezwa haukufikia mpaka leo.
Hii ni hoja ya pili, mradi wa umwagiliaji.
Ni mradi wa nini huo? Haya, sawa.
Mradi wa umwagiliaji.
Liaji, sawa. La pili,
La pili, ninakushukuru. Umesema nani? Umesema wazee hospitalini watibiwe bure na watoto kuanzia 0 mpaka 5 bure. Sasa mheshimiwa, wewe umesema leo, mimi ni kiongozi wa kule nyumbani, niko kwenye serikali. Mganga kwenye kikao cha serikali amesemaje? Mambo yamebadilika. Kwa sasa hivi kuanzia miaka 0 mpaka 5 watachangia.
mganga hospitali gani?
Wa kata ya Unyambwa,
Huyo mtu wa Unyambwa yupo?
wa kata ya Unyambwa na
Subiri, mtu wa Unyambwa. Mtu wa Unyambwa anafahamika? Afisa afya sijui wakata wa wapi Unyambwa. Mheshimiwa diwani, subiri kidogo.
Mimi kwa jina naitwa
Mheshimiwa diwani, anaitwa nani mzee huyo mtu wa afya?
mganga wa zahanati alikuwa anatoa taarifa kwenye serikali.
Anaitwa nani? Wewe si kiongozi umesema hapo.
Jina ndio.
Zahanati ya Unyambwa unaifahamu mheshimiwa? Unaifahamu? Mganga wa hapo unamfahamu? Wa afya, mtu wa afya? Yuko hapa au hayupo? Haya, jaribu kumtafuta kwenye simu mara moja. Ehe, bibi karibu.
Elisia Gabrieli.
Amebaki mtu mmoja, nimesema wengine twende pale, tutachukua taarifa pale.
Mimi nina kero na kuna sehemu ipo Muhawa Mgumaji. Wamesema eti ishauzwa manispaa. Nilienda manispaa wakaniambia
Ni eneo lako? Ni eneo lako la kwenu.
eneo letu
Ipo kata gani?
Mgumaji.
Mungu Maji.
Kata ya Mgumaji.
Haya, nenda kwa afisa ardhi pale. Mtu wa ardhi yuko wapi yule? Naomba umsikilize huyu mama jambo lake. Ukiwa hapo hapo nao wananchi, anaongezeka tu. Na hapa asiondoke mtaalamu yoyote mpaka watu wote waishe. We mwenye mtoto ayatumalizie wa mwisho, mpe mama hapa.
Mimi naitwa Moshi Ali Jingu, nakaa Karakana.
Ndio.
Nimeibiwa bodaboda ina miaka 4. Kila nikienda kwa viongozi hawataki kunielewa. Nikienda kwa mwenyekiti nilienda, wakasema mtafutane sababu walipeana hiyo bodaboda.
Ulishaenda polisi? Polisi ulishaenda mama? Wakasemaje? Walipeanaje?
Yaani alimpa mwenzake, mwenzake akaenda kumpa yule mtoto wa yule baba. Yule mtoto wa yule baba ndio akaondoka naye. Nikamuita akasema mimi mwenyewe nimemchoka yule mtoto, nikimuona nitampiga risasi.
Mzazi anasema atampiga mtoto wake.
Nikamwambia nipeni bodaboda yangu, akanicheka akasema utanifanyia nini? Ina miaka 4 na anadaiwa na mwenyewe. Nimeachiwa leseni na kaa nayo. Nadaiwa, sina kitu chochote cha kumlipa.
Nenda kwa OCD pale. Nenda hapa kwa OCD mama. Naomba mpeleke kwa OCD. Yuko wapi OCD? Atusaidie kumsikiliza mama. Umedhulumiwa mke? Sasa hapa mpo wengi hadi mzee hapo anaomba. Haya, mpe babu hapo aseme.
Kwa jina naitwa Zainabu Hasani Duda, nakaa mtaa wa National Housing.
Mpe babu hapo. Shida nini mama?
Na mtoto anaumwa, ana tatizo la nyama za pua.
Unahitaji nini?
Nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu kila nikienda hospitali wanasema gharama yake ni kubwa,
Shingapi gharama yake?
wanasema 400,000.
400,000. Haya, nitakupa mimi leo 400,000.
Mimi sina uwezo huo.
Sawa. Na mtu wa afya yuko wapi? Kaimu. Huyu mama mumwatendi, sawa? Kuanzia kesho aanze kupata matibabu. Nitakupa hela yake hapa hiyo 400,000.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Mahamudu Ramadhani.
Mwenezi, wewe unatoa maiki kwa ruhusa ya nani? Haya, mpe Mahmudu nimsikilize.
Mheshimiwa, nimesharuhusiwa.
Mahmudu awakilishe sasa vijana.
Mheshimiwa,
Mahmudu, ongea na mimi, unapoteza muda.
mimi naitwa Mahamudu Ramadhani,
Amina Mahmudu, shida ni nini?
ni fundi ujenzi.
Ndio.
Nimefanya kazi katika mahakama yetu ambayo Sijui una taarifa au hauna, lakini mpaka leo nadai hizi ofisi mnazosema kwa mkuu wa wilaya, si nani, tarafa nani, kote nimezunguka, lakini nilichogundua hao watu na mkandarasi lao moja. Na tatizo jingine, nyinyi kama serikali mnatoa kazi, tunashukuru mnatoa kazi, tunapata ajira, lakini hamuwafuatilii hao wakandarasi watupe stahiki zetu.
Sawa, sasa samani kidogo.
Nadai
Umefanya kazi mwaka gani?
mwaka jana
Mwaka jana. Unawadai shilingi ngapi?
470,000.
Aliyekupa hiyo kazi ni nani?
Mimi nimepewa na wasimamizi wa hapo mainjinia zunguka, lakini hiyo kampuni inaitwa Dipu, ni Muhindi.
Au sasa subiri, subiri. Kwa hiyo wewe unayemdai ni Muhindi mwenye kampuni, wewe hauidai serikali.
Ndio
Serikali ilimpa kazi mtu, yule mtu akatafuta mafundi, ndo nyie. Nyie mnamdai yule. Sasa sisi inabidi kama serikali tusaidie wewe upate haki yako kwa yule mkandarasi, si ndio? Si ndio hicho unachokitaka?
hicho hicho ninachokitaka.
Basi sasa wewe, mimi naomba nikupeleke kwa mkuu wa mkoa tu moja kwa moja pale. Nisikilize mimi sasa. We sikiliza, usipate shida. Unasikia? Haya, sawa. Ehe, karibu useme. Mpe wewe mwenye bagarashia, naona ana document.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Mohamed Saleh, ni wakata ya Mungumaji.
Ndio.
Mungumaji tuna tatizo kubwa moja. Umeme tunapata, barabara haipitiki.
Ndio.
Mkuu wa wilaya yuko hapa, nilishamweleza kuhusu barabara ya Mungumaji.
Ndio.
Huyo hapa.
Ndio.
Barabara ya Mungumaji ni madimbwi.
Sawa.
Kwa nini Mungumaji na inajenga mji wa Singida na inafanya kila
Sawa.
mkurugenzi?
Tarura. Tarura yuko wapi? Hiyo barabara inafahamika? Hiyo barabara inafahamika? Ipo kwenye bajeti au haipo? Chukua ya mic hapo em. Ehe. Mpe majibu hapa Mungu Maji. Mungu Maji, subiri hapo hapo, usipate shida. Ehe, ipoje hiyo?
Mheshimiwa, barabara hiyo ipo kwenye bajeti ya mwaka huu.
Inaanza utekelezaji lini?
Tunategemea kuanza labda mwezi wa 5. Tunasubiri maelekezo ya serikali. Tumepewa idhini ya kufanya kazi ya awamu ya kwanza, tunasubiri awamu ya pili.
Fedha mmeshapewa?
Bado hatujapewa mheshimiwa.
Ila kwenye bajeti imewekwa.
Ndio mheshimiwa.
Sasa manunguniko ya wananchi mnayasikia?
Ndio mheshimiwa.
Sasa ndugu yangu nisikilize. Ninaomba nichukue namba yako kupitia mkuu wa wilaya hapa, watanipa taarifa za wananchi wetu wote ambao wameandika hapa. Una namba yake? Sasa mimi sitaipata. Niandikie hapa, hii karatasi ni ya kwangu. Haya, huyu binti tumsikilize wa mwisho sasa. Unasemaje? Huyu hapa. Huyu binti huyu hapa. Ehe, sema wewe.
Naitwa Tanashi Msafiri. Kero yangu ni kwamba kuna mdogo wangu kaanza kuomba kazi jeshini toka miaka ni kama hajapata.
Hajapata. Sasa
Usaili anafanyiwa kila usaili.
kama hajapata jeshini kwenye vyombo watu wanaenda kwa vigezo.
Ndo anafanyiwa usaili kila kitu.
Usaili anafanyiwa, shida ni nafasi, si ndio? Sasa ndo vigezo vinazingatiwa. Unajua kule jeshini sio kila mtu anaweza kwenda kuwa nani? Mwanajeshi.
Kuwa ukienda kwa sehemu nyingine naambiwa leta hela, yaani unakuwa na
Aliombwa wapi hela niambie?
sehemu nyingi tu, ila ndo hivi mama yangu hapa hana hela, yeye ndo anamtegemea kijana wetu.
Nisikilize. Yuko wapi huyo kijana?
Sasa hivi kasafiri ndo anatafuta Zanzibar.
Yupo wapi? Yuko Zanzibar.
Sasa hivi kaenda Zanzibar.
Kwenye majeshi hakunaga rushwa.
Ndio hivyo yani
Subiri kwanza, nyinyi mtakuwa mnapita kwa matapeli, wanawaibia kama hawa walioambiwa wadabo hapa hela. Unanielewa vizuri? Kule majeshini hakuna nini? Hakuna rushwa. Na ubaya au uzuri, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa mkuu wa wilaya. Mnavofanya ule usaili, yale majina yakienda kule hakuna mtu anayejua hili jina ni la wapi, linatokea wapi. Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo nyinyi mlishatoa rushwa mlioombwa.
Hatujatoa, ndio tulikuwa tunaomba nanili tusaidie.
Haya, sasa sitaki kuahidi kwamba nitasaidia hilo kwa sababu hilo jambo lina taratibu zake na vigezo vyake. Sawa?
Ndio ungepata nanili tuone kama ana vigezo vipi, kama
Ndio maana nikauliza hapa yuko wapi, hayupo.
ndio ungewasiliana mawasiliano.
Anakuja lini? Anakuja lini?
Hatujajua anakuja lini.
Bado hamjafahamu.
Basi chukua namba yangu nikuandikie, au nihitaji wote wasikie. Dada ndo ameomba hapa, hii hapa, shika. Sasa naomba tusikilizane wapendwa, naomba tusikilizane kidogo. Nimeomba pale pana wataalamu na hawataondoka mpaka watu wote wafanye nini? Wasikilizwe. Sasa tusikilizane kidogo. Ninaomba tusikilizane kidogo. Muda umefanya nini? Umeenda. Wataalamu wetu wako hapa, sipate shida. Wataalamu wako hapa na sisi tutahakikisha hakuna anayeondoka mpaka watu wote wafanye nini? Wasikilizwe. Kuna mtu alisema ana jambo la umeme, hilo nilisikia la umeme. Kadege yuko wapi? Andrew Kadege. Huyu ni msaidizi wangu, naomba sasa twende hapo apokee kama pale mnasema hamtasikilizwa. Naomba mwende kwa msaidizi huyu hapa. Naomba twende kwa msaidizi huyu hapa. Sawa.